Mchezaji ambaye alikuwa anakicheza katika klabu ya Young Africans, namzungumzia Augustine Okrah, tayari ameshaachana na klabu hiyo Yanga, na maana kwamba Yanga wamemtema mchezaji huyo baada ya kuitumikia msimu uliopita na kuhakikisha kwamba kuisaidia timu ya Young Africans kutinga katika hatua mbalimbali na kufikia mafanikio yake ambayo klabu ya Yanga ilitamani kuyafikia, na miongoni mwao ya mafanikio tayari Young Africans imeshafikia. Nazungumzia mfano kama kunyakua kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, na hatimaye mafanikio hayo yametimia baada ya Young Africans kunyakua kombe hilo mara 30 zaidi ya klabu yoyote ile. Yani hakuna klabu ambayo imeifikia rekodi Young Africans kunyakua makombe kwa wingi kiasi hiko. Na ni kwamba Augustine Okrah baada ya kutumikia Young Africans kwa kipindi hicho chote, basi tayari ameshafikia makubaliano ya mwisho kuachana na mchezaji huyo, na mchezaji huyo kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Na mchezaji huyo tukumbuke kidogo au turudishe kumbukumbu nyuma kwamba alishawahi kucheza katika klabu ya Simba na aliweza kuonyesha maajabu zaidi katika klabu hiyo na kuonyesha uwezo wake namna gani alivyokuwa mahiri zaidi anapokuwa uwanjani, na Young Africans waliona uwezo wake wakaona ni vyema wakamnyakua au wakamchukua mchezaji huyo na kumsaini kwa ajili ya kuitumikia klabu ya Yanga, na hatimaye ilitimia Young Africans walimsaini mchezaji huyo baada ya kutemwa na klabu ya Simba na kuhakikisha kwamba wanamrejesha mchezaji huyo katika ligi ya Tanzania Bara, na hatimaye mchezaji huyo alivyorudi katika ligi ya Tanzania Bara na ameweza kuonyesha makali yake ambayo alishawahi kuyaonyesha awali kipindi anakicheza katika klabu ya Simba, na ni kwamba mchezaji huyo tayari amefanikiwa kukitetea kipaji chake kwa kuonyesha ubora wake pale aliporudi katika ardhi ya Tanzania na kwenda kuicheza katika klabu ya Young Africans na kuonyesha namna gani amekuwa ni mchezaji mzuri wa muda wote. Na ni kwamba mchezaji huyo hivi sasa kama tunavyofahamu alikumbwa na majeraha kwa kipindi kidogo katika klabu ya Young Africans, na kwa vyanzo ambavyo vya kuaminika ni kwamba klabu ya Yanga imemtema mchezaji huyo kutokana na kupata majeraha mara kwa mara. Si kwamba mchezaji huyo hana kiwango, bali wameona kwamba mara nyingi sana vilabu vya mpira vinavyoona mchezaji anavyokuwa na majeraha ya mara kwa mara, mara nyingi sana wanakuwa hawatampa ile option kubwa ya mchezaji kumwamini, kwa sababu tayari inakuwa ni pengo. Kwa hiyo inakuwa kuna kitu ambacho kwenye klabu kitamisi, inamaanisha kwamba katika ile first 11 na kwamba mchezaji huyo anapokosekana basi kunakuwa na pengo lake. Basi wanaona ni vyema mchezaji wakawa na mchezaji ambaye sio injury, hata kama kiwango chake kipo wastani, lakini ataweza kuisaidia au kupambania timu na kuhakikisha kwamba wanafikia kile ambacho wanahitaji kufikia. Na tofauti ni kwamba mchezaji anapokuwa injury kuna hatarishi kwamba mchezaji akiwa injury anaweza kaa hata miezi mitatu au minne au mitano hadi sita. Kwa hiyo inakuwa ni hasara kwa timu, na ndio maana vilabu vingi sana huwa vihitaji sana wachezaji wa namna hiyo ambao wanapata injury ya mara kwa mara. Basi mwanafamilia, kama ni mara ya kwanza kabisa, nikukumbushe usisahau kusubscribe maneno mekundu ambayo yako chini ya video ili wa kwanza kabisa kupata habari zetu.